Official Mume, asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Uko vizuri kabisa?
Niko vizuri kabisa, mwili chuma.
Unajisikiaje kusikia kama Simba Sports Club wamevuka katika hatua ya nusu finali na atakutana na Young Africans? Kwako unajisikiaje?
Ni kitu ambacho nilikuwa nakitarajia na kitu ambacho nilikuwa nakiomba ni kukutana na Simba, kwa sababu historia sijaijua kwamba kuna ndani ya wiki moja Simba amekutana mara mbili na Yanga, sijajua bado, lakini kwamba labda kama ilikuwepo labda miaka mingi sana, lakini katika fainali, michezo migumu wa ligi na fainali, kukutana Simba tarehe 29 na tarehe 3, kupishana tu siku tatu, sijai kuona, ila kwamba ni kitu ambacho nilikuwa na nikifurahi na kitu ambacho nilikuwa nakitarajia, ni kitu ambacho nakipenda kukutana na Simba, kwa sababu kwanza nampiga inakuwa nishampiga mara 6.5, na tarehe 29 inakuwa mara 7.5, tarehe 3 inakuwa mara 8.5, namsubiri CRDB napiga mara 9.5. Kwa hiyo ndani ya msimu huu nitakuwa nimempiga Simba mara 9.5, namsubiri tena Ngao ya Jamii, nikipiga nimemaliza mara 10.
Mbona unaongea kiwepesi sana?
Simba, unajua labda sio nikufahamishe, labda leo ndo ujue historia ya Yanga na Simba. Yanga katika Tanzania amemfunga Simba mara nyingi kuliko Yanga kumfunga timu yoyote duniani. Timu Yanga aliyoifunga mara nyingi kuliko timu zote duniani ni Simba. Hilo nadhani ujue hilo. Unajua kodio au unaijua leo?
Ndio nafahamu.
Basi ndio ujue hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho ni rahisi ni Simba kufungwa na Yanga. Ni vigumu shilingi kuiona inaelea, lakini ni rahisi kuiona Simba inafungwa na Yanga mara nyingi sana. Kwa hiyo mimi napiga Simba mara mbili ama mara tatu katika huu msimu, na ndipo hapo Steve Barker ataondoka kabla ya Sabasaba sikukuu.
Nini ambacho umekiona leo kwa upande wa Simba na nini ambacho pengine unakuwa kama taswira kwako kwenye fainali?
Kwanza kama nilivyoona leo Mlandege wana beki full package. Sema kuna kitu mazoea, yani kwamba hawajawahi kucheza dakika nyingi wakiwa kama level ya kuilinda ile style yao ya uchezaji muda mrefu dakika 90.
Kuilinda shape ya ulinzi.
Yes, shape ya ulinzi, na goalkeeper wa Mlandege alifanya makosa takriban matatu hivi. Kutokea kwanza, alitokea mara kwanza, huwa anapotokea wanadhani sijui anafumba macho. Moja alitokea ambapo Mpanzu alimpigia ikawa nusu la ingie golini. Utokaji wa yule goalkeeper unakuwa uchezi na akili. Goalkeeper unapotakiwa utoke, unasema ile naipata, ndio unatakiwa utoke. Lakini ukiwa katika yes, ukiwa mawazo yako yanakwambia ile naipata, basi ifate.
Yaani uwe na uhakika wa kuupata mpira. Sio kwamba alikuwa anapunguza ukubwa wa goli.
Unapunguza ukubwa wa goli, wakati huo watu wanapiga, wewe ushatoka golini. Ukiwa anaifuata kama ile aliyoifuata goli la pili, alitakiwa aifuate ajue 100% anaifuata, lakini anaenda nusu, anachelewa. Yale ni makosa, ambapo makosa yale hutomuona Diarra anayafanye. Na ukiona Yanga inacheza akiwa goalkeeper Diarra, ujue Yanga anaongoza goli moja kabla mpira hujacheza. Kwa sababu goalkeeper Diarra anakuwa kama ni mchezaji wa akiba au kama mchezaji aliyezidi uwanjani. Sasa na Yanga jinsi ilivyo ina uwezo wa kucheza kwa kasi na kwa dakika 120 bila kuchoka. Kwa hiyo nikiona mfumo wa Yanga na shape ya Yanga, ndipo napojipa matumaini kwamba Yanga tunaweza tukashinda hata dabi zikiwa 7 mfululizo. Kwa jinsi alivyokuwa Azam, jinsi alivyokuwa anacheza mpira Azam wa kasi na wa nguvu. Ukiondoa Yanga hakuna timu inayocheza mpira kama wa Azam. Mpira wa Azam na Yanga ni mpira wa Azam ni mpira wa kasi na mpira wa nguvu. Kama tumewini mpira wanaocheza Azam mpaka tukapata matokeo, basi timu yoyote hakuna inaweza kutusumbua. Timu ngumu ni Azam peke yake ambayo inacheza shape yake ni ya nguvu, lakini tumeweza kuwadhibiti. Hakuna mtu yoyote anaweza kutudhibiti.
Mechi ya Young Africans dhidi ya Azam Football Club, mechi ya Simba dhidi ya Mlandege. Nini inakusurprise Young Africans kwenye upande wa fainali?
Kwanza mechi ngumu ilikopo ni ya Azam. Azam ilikopo ni mechi ambayo tulikuwa hatujadhania mashabiki wa Yanga kwamba tutaifungua vile, kwa sababu Azam tunamjua ni mgumu msimu huu jinsi alivyo. Katikati kuna Himid Mao pale ya Akaminko, ni ukitaja hivyo kuna Kanuti, ni nondo unazigusa.
Lakini kwamba Yanga tukaweza kucheza nao, tukaweka Duke Abuye pale katikati, mwenyewe unaona Damalo alivyocheza, tukawa tumewini. Kwa hiyo kwa wachezaji wetu kama Damalo, Duke Abuye, katika hivi vilabu vingine hakuna ambaye anaweza kugongana nao, ni chuma nondo kwa nondo. Kwa hiyo hiyo tarehe itakayofika hapo tarehe 29, mimi tu nawasema Simba kama wana msiba wazike kabisa, kama wana harusi waozeshe kabisa, maana baada ya hapo watakuwa wana huzuni na watakuwa kila mtu sura imeteremka kama futari ya magimbi. Na Simba hii ndipo hapo atakaoichukua, atapompelekea mwenyewe mwenye Simba yake Kigwangwala, aishi na Simba yake, mchezo umeishi.
Ongea kiwepesi kabisa Official Mume. Lakini official, turudi kwenye mchezo huu wa wekundu wa Msimbazi. Selemani Mwalimu, mwendelezo mzuri sana katika eneo la ushambuliaji. Mchezo wa kwanza halifunga, mchezo unaofuata amefunga. Tunakuja kumzungumzia Dube pia. Naye pia amezidi kung'aa katika michezo hii ya kuanzia hatua ya robo finali mpaka ya nusu finali. Vikosi vya ushambuliaji vya timu zote mbili vinaonekana kutengeneza magoli. Nini kitaenda kutokea kwenye dabi kwa taswira?
Kwa taswira ya washambuliaji naona ni wapo vizuri, ila kwamba kuna mshambuliaji ana makosa madogo madogo na kuna mshambuliaji ambaye sasa hivi amerudi kwa kasi, ambaye ametoka kama jeruhi lakini amerudi kwa kasi. Kumzungumzia Abda Suleiman Mwalimu, huwa anapata nafasi, lakini nafasi zake mara nyingine huwa anakosa, mara nyingine huwa anazipatia. Anakopo kidogo hajatulia katika lango la golini, lakini huwa ana akili za kutaka kufunga, lakini vitu vinakataa. Lakini hii yote inaonekana kabisa katika kwamba hayupo fiti kimchezo na hayupo fiti kiakili, kwa sababu nikisema hayupo fiti ina maana kuna mambo yanamzunguka ndani ya nyuma ya panzia. Inawezekana mchezaji akawa mwasherati sana, inawezekana mchezaji akawa ni mtu wa starehe sana, inawezekana mchezaji huwa halali kwa wakati. Ni staili ya Suleiman Mwalimu. Lakini Suleiman mtu kama Dube ni mtu ambaye anafuatisha vitu vyote vinavyopangwa na kocha na vinavyopangwa na benchi la ufundi. Analala kwa wakati Dube, anapumzika kwa wakati Dube, anaenda kusali kwa wakati Dube, anamheshimu kila mtu. Ni sawa sawa unavyomzungumzia Max Nzengeli, ni mtu ambaye anakubali kwamba akosolewe na acheze mpira kwa sababu ana Mungu ndani yake. Lakini kwamba hao wote ni mastreka, lakini kwamba tukiangalia striker hawa, huyu Mwalimu tukiangalia na Dube, Dube ni striker ambaye anafuatisha misingi ya striker na atakuja kufanya vizuri. Na wasiwasi Dube kwa kiwango anachokionyesha msimu unaokuja Yanga watamuuza kwa pesa nyingi sana.
Ni kweli Steve Barker kwa siku ya leo ameficha mbinu zake katika mchezo wa dabi kwa namna ambavyo ameuendea mchezo dhidi ya Mlandege.
Ili ufiche kitu uwe nacho ndicho unaweza kaficha. Sasa Steve Barker ana kitu gani cha kuficha?
Kwa namna alivyouendea mchezo wa Mlandege kuanzisha kikosi ambacho pengine mlikuwa mmeshaanza kusema Steve Barker anajitoa mwenyewe.
Unajua Steve Barker ukilinganisha na Suleiman Matola, tukiacha unafiki, tukiacha umbea, Suleiman Matola ni kocha mkubwa kuliko Steve Barker. Usione tu rangi ya kizungu na hilo jina lake la kukatisha katisha Steve Barker ukaamini kwamba ndio kocha, lakini kwamba Suleiman Matola huyu tunayemdharau sisi ni bonge la kocha tofauti na Steve Barker. Naamini nakwambia hii mpango wote wa kucheza hii ligi, kucheza na hii nini na hii hapa nani muungano ni akili za Suleiman Matola, sio Steve Barker. Steve Barker mimi namuona tu kama Sterling wa Kihindi, jinsi alivyo na jinsi anavyozunguka zunguka, lakini sio kocha ambaye anaweza kaivusha Simba. Kwanza katika usajili wake na katika kupanga kwake kikosi, yeye sababu yake kumtoa Kante na kumuingiza Kante, hakuna zaidi ya hapo. Kama mwenyekiti kufunga kikao na kufungua kikao.
Shukrani sana Official Mume.
Sana.